Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na sababu hii ni sababu ambayo imemfanya IBRAH aonekane au watu waibue mjadala kwamba amejitoa Konde Gang. Bwana, kulikuwa kuna hizi story ambazo zilikuwa zimesambaa sana mitandaoni ambazo zinamuhusu IBRAH kwa muda mrefu kidogo, siku sorry, sio kwa muda mrefu, ni siku ya jana. Umeona eh? Hii bwana ilitokea siku ya jana, na hii ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo viliibua mjadala mzito sana kwa sababu ya ujumbe ambao IBRAH alikuwa ameuweka kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, lakini pia vile vile at the same time kutokana na baadhi ya vitendo ambavyo alikuwa amevifanya, ukizingatia kwamba kumekuwa kuna rumors ambazo zimekuwa zikisambaa kwa muda mrefu sana ambazo hata Anjella naye pia alihusika kuzisambaza. Kama unakumbuka, kuna voice note za Anjella zikiwa zimesambaa zikiwa zinadai kwamba IBRAH ana plan ya kujitoa pale Konde Gang kutokana na mateso ambayo anayapitia, kwamba inasemekana kwamba pale Konde Gang bwana, hali ni tete, pesa hakuna, maisha ni magumu, msanii anaishi kwenye maisha ambayo kidogo sio mazuri kabisa. Bwana anapitia wakati mgumu sana, na yeye mwenyewe pia IBRAH alishawahi kuconfirm hilo kwamba alidai kwamba kuna muda sasa hivi kidogo, kwa muda mrefu kidogo sasa hivi amekuwa haingizi pesa, yani platform zake za music zimekuwa haziingizi pesa. Na Harmonize naye pia alishazungumziaga hilo swala, akasema kwamba kuna vitu ambavyo havijakaa sawa na vipambania vikae sawa. Kwa hiyo IBRAH kweli ni kwa muda kidogo sasa hivi platform zake haziingizi hela. Ukiachana na hilo, pia vile vile hata IBRAH wakati ana release video yake mwaka jana alizungumza hilo pia, akasema kwamba ame release ngoma lakini ni kwa kiugumu ugumu tu, yani anaingia mfukoni kwake mwenyewe analipia production na ngoma zinatoka, ili mradi tu kwamba mashabiki zake wasikose kazi, yani wasikose wasije wakajisahau au akasahaulika kwa namna moja au nyingine, ukizingatia kwamba music ndio kazi yake. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanamhurumia, wanamuonea huruma sana, na ukichanganya na zile voice note ambazo zilisambaa za Anjella akiwa anaelezea situation ya IBRAH pale Konde Gang, watu wakawa wameona kabisa kwamba kweli jamaa anapitia wakati mgumu na maybe kuna possibility akawa yuko kwenye hatihati ya kujitoa katika lebo hiyo. Sasa siku ya jana bwana, kukawa kuna hizi habari ambazo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story aliandika kwamba Mungu yupo, masimango manyanyaso siwezi, alafu akaweka pale akaweka emoji ya kushukuru. Lakini baada ya hapo akaongeza tena kitu kingine katika bio yake IBRAH kulikuwa kumeandikwa hivi. Bio ya IBRAH ilikuwa imeandikwa kwamba IBRAH TZ Chinga, alafu kaandika pale musician from East Africa Tanzania signed under Konde Gang, alafu akamalizia pale for booking akaweka pale email na vitu vingine kama hivyo, alafu chini akaweka linki ya video yake YouTube. Sasa baada ya hapo ni kwamba IBRAH aliitoa ile signed under Konde Gang, ikabaki tu kwamba musician from East Africa Tanzania for booking, akaweka pale email na namba ya simu bas, alafu akaandika pale shame out now, akaweka na link. Kwa hiyo ile signed under Konde Gang ikatolewa. Hapo ndipo wadau wakaanza kupiga kelele, wakaona kabisa kwamba sasa kile kitu ambacho kilikuwa kina watu walikuwa wanakizungumzia kwamba IBRAH yuko katika hatihati ya kujitoa Konde Gang bwana, it's official, jamaa anajitoa katika lebo hiyo, maana tayari ameshatoa mpaka ile signed under Konde Music Worldwide. Umeona bwana, which means kwamba IBRAH kwamba watu wakajua kwamba IBRAH amejitoa katika lebo hiyo, na hii ikapelekea kwamba watu wakasema kwamba manyanyaso ameyapitia mengi, kwa hiyo kijana ameamua give up, a move on na maisha mengine, kama the way ambavyo wasanii wengine walivyojitoa katika lebo hiyo, basi IBRAH naye ameamua afanye hivyo. Umeona bwana, kwa sababu tunaelewa kabisa ukiona msanii akiandika akitoa ile signed under label fulani, ujue kabisa hiyo ndio ishara ya kwanza kabisa ya kumaanisha kwamba msanii ameamua a bounce, aondoke aendelee na mambo mengine, kwamba ameshindwa. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyotokea bwana kwa upande wa IBRAH, na kuna peji nyingi kweli kweli zilikuwa zimeripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano hapa kuna peji imesema kwamba bwana, kumbe watu walikuwa wanataka aachie. Okay. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana IBRAH ameondoa neno kwamba kuonyesha kwamba yuko chini ya lebo ya Konde Gang kwenye bio yake. Kwa mtu mwingine amekuja ameandika kwamba bwana, imekuwaje tena kijana ameamua aondoke umakondeni. Umeona bwana, lakini kumbe yote hii ilikuwa ni promotion strategy. Kitu ambacho kimekuja kugundulika baadaye ni kwamba IBRAH akaja akaandika kwamba anaachia ngoma yake ambayo ameshirikiana na Harmonize, na ngoma hiyo ilikuwa inatoka saa 4 asubuhi kupitia YouTube channel yake, na of course kweli hiyo ngoma ikatolewa, na baada ya kutoka tu hiyo ngoma inafahamika kwa jina la DHARAU, ndio akaamua pia vile vile Tukapita katika page ya IBRAH tukakuta kwamba amerudisha ile signed under Konde Gang, yani kwamba bado yeye kumbe ni msanii wa Konde Gang. Umeona bwana. Lakini sio hivyo tu, kuna page pia zikaja zikaripoti kuhusiana na hiyo issue kwamba kumbe bwana ilikuwa ni IBRAH, ilikuwa ni kiki. IBRAH tayari ameachia wimbo wake mpya ambao ameshirikiana na Harmonize unakwenda kwa jina la DHARAU, na wala hajajitoa katika lebo ya Konde Music Worldwide. Ilikuwa tu ni kiki kwa ajili ya kupromoti wimbo huo, yani kutengeneza tension ili mambo yaweze kwenda. Na ngoma ya DHARAU bwana ni ngoma nzuri, haina ubaya wowote, ni moja kati ya ngoma ambazo zinaonekana kabisa kwamba zimenyooka, ni ngoma kali tu, haina mbambamba kwa namna moja au nyingine kama ambavyo watoto wa Kiswahili wanavyosema. Na humu ndani bwana watu wanadai kwamba hii isipokuwa hit song basi itakuwa ni bahati mbaya kweli kweli. Wanakuambia kwamba DHARAU ya IBRAH na Harmonize isipokuwa hit basi itakuwa ni bahati mbaya. DHARAU ngoma ya IBRAH kama haitokuwa hit song basi itakuwa ni bahati mbaya sana kwa IBRAH, sababu ngoma ni kali mno katika uandishi, melody, story na kadhalika. IBRAH na Harmonize wapewe maua yao. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini kuna page hapa imekuja kuandika kwamba bwana, baada ya kuondoa utambulisho wa kuwa chini ya record label ya Konde Gang usiku wa kuamkia leo, IBRAH tayari amerudisha neno hilo. Na hii inamaanisha kwamba ni rasmi, alikuwa anataka tu kuachia wimbo wake wa DHARAU, unaitwa jina hilo la DHARAU. Kwa hiyo huo ni wimbo wake mpya ambao amemshirikisha Harmonize humo ndani, na bado IBRAH ni msanii wa Konde Gang. Kwa hiyo yote aliyoyafanya ilikuwa ni kwa ajili tu ya kiki, yani kutengeneza tension kwa ajili ya kurelease ngoma hiyo. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo IBRAH bwana hana mpango wa kujitoa Konde Gang anytime soon. Ndo kwanza ametoka kutoa collab na Harmonize, ngoma inakwenda kwa jina la DHARAU, na tayari ngoma hiyo inafanya vizuri tu katika baadhi ya platform kwa sasa hivi. Na bila kusahau ni kwamba wadau bwana wamekasirishwa kweli kweli kwa kitendo hicho cha kuona kwamba IBRAH naye pia ameanza kuwa msanii wa makiki kiki. Anatoa makiki, anafanya kiki kwamba amejitoa Konde Gang, alafu kumbe hajajitoa. Na yote hiyo sababu tu ni kwa ajili ya kuachia kazi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba angeachia kazi hivi hivi maybe isingepata tension, au labda maybe ngoma isingeenda. Kwa hiyo lazima afanye jambo kama hilo ili aweze kuachia ngoma. Unakumbuka hata bosi wake pia Harmonize alifanya the same thing. Harmonize anatumia zaidi mahusiano, unaelewa eh? Yani ile relationship yake yeye na Posh Queen ndiyo imekuwa kitu ambacho anakitumia kwa ajili ya kupromote kazi zake. Kama unakumbuka vizuri, siku ya tarehe 15 kulikuwa kuna habari zilikuwa zimesambaa, tarehe 15 Februari kulikuwa kuna habari ambazo zimesambaa zikiwa zinaonyesha kwamba Konde bwana ameachana na Posh Queen, wamepigana huko usiku wa kuamkia siku hiyo, yani siku ya Valentine, siku ile usiku walipigana wakaachana, kila mtu akamfollow mwenzie na kufuta picha. Kumbe bwana mambo hayakuwa hivyo. Walikuwa tu, ilikuwa ni kiki kwa ajili ya kuachia wimbo, video ya wimbo wa I Made It, na hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. So the same thing applies pia kwa IBRAH, amefanya hivyo hivyo, na wadau bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kwa mfano, kwa mtu anasema bwana, melody zenyewe za IBRAH ni zile zile kila siku, anaitwa Golden Boy de Mafignito ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, ila Harmonize anajua sana kuimba jamani. Kuna mtu hapa anaitwa Montana Madi anasema kwamba bwana, in short ni kwamba amekurupuka. Tena amekurupuka peke yake. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, ngoma ni kali wala haina ubaya. Kuna mtu hapa anaitwa Mims Comedy amesema kwamba bwana, ila bongo hawezi wasanii wa bongo hawezi kuachia ngoma bila ya kiki. Umeona bwana, wadau wanakuambia hivyo kwamba wasanii bwana hawezi kuachia ngoma bila ya kiki. Kuna mtu hapa anaitwa MB Salumu amesema kwamba bwana, huyu dogo ni pimbi kabisa, hamna chochote anachofanya. Kwa mtu anasema kwamba haya sasa umeshafanya kiki, hiyo ngoma iwe kali sasa tuione. Kwa mtu anaitwa Young Chibo amesema kwamba yani tushavuka huko, mambo ya kiki hapana, hatufagilii. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiki zote hizo nyimbo yenyewe sasa ni ya kawaida. Kwa mtu anasema bwana, huyu jamaa hana jipya, huyu anaitwa Laigo TZ. Kuna mtu anaitwa Dalali Superstar amesema kwamba okay, huyu amekuja kutangaza biashara yake. Kwa mtu anasema kwamba kiukweli Bongo Flava iko mikono salama sasa hivi kwa Harmonize, wanaitwa Vasco da Gama 1995. Kwa mtu anaitwa Vilano Offline anasema kwamba bwana, ila bongo bwana kikubwa uzima tu. Bwana, kwa mtu mwingine anasema bwana boy Mnafurahia atoke nini huyu jamaa atoke pa, okay, huyu amekuja kuuliza kwamba watu walikuwa wanafurahia kijana atoke Konde Gang. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na wewe pia ukiwa kama mdau na kipi cha kuzungumza, na kama umeicheki au umeisikiliza ngoma ya Dharau, hebu tuambie umeionaje? Ngoma ni ya IBRAH akiwa amemshirikisha Harmonize, jina ni Dharau. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.